Nami nataka niwaambie ndugu zangu, sikio la kufa halisikii dawa.
I want to tell you, brethren,
Acha tu waingie kwenye mfumo wa kimungu adui zako, alafu wale wa Misri mliowaona hamtawaona tena.
just leave it. Let them get into the godly system. And then the Egyptians that you saw, you won't see them again.
Amen.
Hii ni Haleluya TV. Hii ni Haleluya TV. Tunapatikana kwenye Azam TV Other Channel.
Sema naipenda Biblia kwa kuwa inayo maneno ya uzima na kila ahadi ya baraka iliyoandikwa katika kitabu hiki na neno lake lililoandikwa humu nitalitafakari usiku na mchana,
Say, I love the Bible, for it has the words of life and every promise of blessing that is written in this book and his word that is written here. I shall meditate on it day and night,
na litafanya nifanikiwe sana na kustawi sana katika nchi ambayo anipayo Bwana Mungu wangu, kama alivyomwahidi baba yangu wa imani Ibrahimu, Isaka, Yakobo ambaye ni Israeli.
and it will make me to prosper abundantly and to nourish abundantly in the land that the Lord my God gives me, as he has promised my spiritual father, Abraham, Isaac, and Jacob, that is Israel.
Nami ndivyo nitakavyostawi sana katika jina la Yesu Kristo.
That is how I will nourish abundantly. In the name of Jesus Christ, amen.
Amen. Pigia Yesu makofi.
Give an applause to Jesus.
Safari ya ukombozi wa taifa dhidi ya taifa jingine ndani ya nchi moja.
The journey of redemption of a nation against another nation within one nation.
Safari ya ukombozi wa taifa dhidi ya taifa jingine ndani ya nchi moja.
The journey of the redemption of a nation against another nation in one nation.
Kimsingi, ukisoma kitabu kile cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7 na ukijumlisha 3 na 7 unaipata namba 10.
Importantly, when you read the book of Exodus chapter 3, verse 7, and then when you add up 3 and 7, you get number 10.
Na namba 10 ndio anawaambia wana wa Israeli kwamba maana ya namba 10 kwanza ni Mungu amesikia maombi na yuko tayari kuwatoa bila kuangalia mapungufu na dhambi zenu.
And number 10, it tells the children of Israel that the meaning of number 10, it is God that has heard prayers and is ready to take them out without looking at what they lack in their sins.
Soma Kutoka 3:7.
Kutoka sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso,
Naam. Bwana akasema, Mungu anaposema hakika au surely kwenye Biblia au indeed, manake ni complete, yani ni ukamilisho.
When God says surely,
Manake sio nusu nusu tena, sio bahatishwaji, manake amekamilisha.
it means it is not half again. It means he has completed it.
Kama ilikuwa ni upelelezi, ni mchakato umemalizika, sasa ni maamuzi.
If it is in reception, if it is in a process that is accomplished, now it's a decision.
Kama ni kesi, watu wameshaleta ushahidi wao, wameshafanya kila kitu, wamefaili, wamekata rufaa na bado wamefaili na mashahidi na kila kitu na document.
If it's a case, people have already brought them and they've done everything. They have filed and they have appealed and they have witnesses and documents.
Sasa kesi, ushahidi na kesi imekamilika, kwa hiyo ni hukumu.
Now the case is accomplished. Now it's judgment left.
hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao.
Hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi. Slave drivers. Who is your slave drivers?
Wasimamizi wao. Nani msimamizi wako?
Who is your slave drivers?
Nani msimamizi wako?
You cry about what? Your benefits, your rights.
Unalilia nini? Kuhusu haki zako.
What you cry for? Anything you cry for,
Chochote unachokililia,
Jesus Christ is already to hear and to see your tears.
Yesu Kristo ameshasikia, ameshaona machozi yako.
This is the season of redemption.
Ni msimu wa kukombolewa.
Anaongelea kwamba huu mwezi wa 10, Kutoka 3:7, mwezi wa 10 namba 10, anasema nimesikia, sitaangalia tena dhambi zao, kwamba nawatoa kwa sababu siwatoi kwa sababu yani Mungu ameshaona weakness yako, mahali kama uliua ameshaona uliua kwa sababu gani, kama uliharibu, kama ulifanyaje.
He speaks of the month of October, Exodus 3 verse 7. Number 10, he says, I have heard. I won't behold their sins, that I take them out because God, when he sees your weakness, when God is no why, if you destroy back then, God doesn't look again to take you out.
Mungu sasa haangalii tena kukutoa kwa sababu haangalii tena madhambi yako, anaangalia utukufu wake, anaangalia nafasi yake kama baba, anaangalia nafasi yake kama Mungu.
He doesn't look at your sin again. He looks at his glory. He looks at his position as a father. He looks at his position as God.
Kwa hiyo naposikia napokuambia safari ya ukombozi wa taifa dhidi ya taifa jingine ndani ya nchi moja, tafsiri yake ni nini?
As I hear and tell you, the journey of redemption of the nation against another nation in another nation. What is the interpretation?
Taifa moja au mataifa mawili yaliyoko ndani ya nchi moja.
One nation or two nations that are in one nation.
Namba moja, kabla sijaenda mbali, tafsiri yake ni hii: ndani ya nchi moja kuna kuwepo na aina mbili za mtazamo tofauti.
Number one, before I go far, well, this is the interpretation. Within one nation, there are two types of attitudes.
Kuna watu wanatazama kwa haki na kuna watu wanatazama kwa dhuluma.
There are people that behold in righteousness, and there are people that behold in fraud.
Ndani ya taifa moja kuna hao wanakubaliana na utawala huu na wengine hawakubaliani na utawala huu.
In one nation, that those who agree with this ruling and the others that don't agree with this ruling.
Ndani ya taifa moja kuna hao wanasema tunamwamini Mungu na hao wanasema sisi hatuamini Mungu.
Within one nation, there are those who say we believe in God, and those who say that we don't believe in God.
Ndani ya taifa moja kuna hao wanasema sisi tunaamini kwa habari ya uzalendo wetu na haki.
In one nation, there are those who say we believe in patriotism and the rights, and the others that say that we don't believe about the truth, even if you want it or not, you go.
Hao wengine wanasema sisi tunaamini kwa habari ya kwenda bila, iwe mnataka ama hamtaki mtaenda. Tayari hayo ni mataifa mawili ndani ya nchi moja.
Those are two nations in one land.
Biblia inasema ndani ya nyumba moja patakuwepo na watu watano, wawili watafarakana na watatu.
The Bible says in one house, there will be five people, two will conflict three.
Kumbe ndani ya familia pia mnaweza kuwa ni mataifa mawili.
In a family, you may be two nations.
Ndani ya familia ya Isaka kwa uzao wa Rebeka walizaliwa si watu wawili, walizaliwa mataifa mawili yenye mtazamo tofauti.
In the family of Isaac, through the offspring of Rebekah, they were born not two people, but two nations with different attitudes.
Anazaliwa Esau na anazaliwa Yakobo.
There was Esau and there was Jacob.
Lakini hawa watu hawaitwi watoto, wanaitwa mataifa mawili tofauti kwa sababu ya mtazamo tofauti.
But these people are not called children. They were called two different nations because of different attitudes.
Kwenye familia yako mnaweza kuwa ni mataifa mawili.
In your family, there may be two nations.
Kwenye mkoa uliozaliwa kunaweza kuwa na mataifa mawili.
In the region that you're born in, there may be two nations.
Kwenye nchi kuna mataifa mawili.
In the nation, there are two nations.
Kuna hao wanasema haki, kuna hao wanasema sisi iwe ni haki ama si haki tutatumia mamlaka zetu na fedha zetu.
And they are saying this one is right. And this one says it's the right or not the right to use authority and money.
Tayari ni mgawanyiko.
It is already separation.
Sasa ninaongelea taifa ambalo ni familia yako.
Because we are speaking of a nation that is your family.
Ninaongelea taifa ambalo ni ukoo wako uliotokea wewe na baba yako na ndugu zako wote, ndugu wa baba yako na ndugu wa mama yako.
We are speaking of the nation that is the clan that you come from, you and your father and your relatives, from your mother's side and father's side.
Naongelea taifa mawili kwa maana ya jamii yako unayoishi.
We are speaking of two nations, about your society you live in.
Naongelea taifa mawili kwa maana ya wilaya yako, mkoa wako uliotokea ndani ya mkoa mmoja.
We speak of two nations about your district and the region you live in, within one nation.
Naongelea mataifa mawili kwa maana ya nchi yako unayotokea.
And we speak of two nations about your nation that you come from.
Kuna mataifa mawili, na moja lenye nguvu limekuwa watumwa, na lisilo na nguvu limetumia nguvu ya mamlaka na majeshi kuizofisha hili.
There are two nations. And one of them that is powerful has been slaves. And the one that is powerless, it has used the power of authority and armors to weaken this one.
Na hawa wenye nguvu walipoteza nguvu zao kwa sababu ya dhambi, kwa sababu walimwacha Mungu wao, kwa sababu hawakusikia mashauri ya Mungu wao.
And the ones that are powerful, they lost their power because of sin, because they left their God, because they didn't hear the counsel of the Lord.
Sasa wamegundua mateso na kazi ngumu, haki, wanauawa kikatili, wanapigwa, wanatekwa, wanafungwa, wanaangamizwa.
Now they have recognized the affliction and the hard work, the right, and they die cruelly, and they are attacked, they are abducted, they are bound, they are destroyed.
Wametafuta msaada wa kibinadamu, wameukosa.
They have searched for manly help, and they've left it.
Wameamua kumrudia Mungu wao kwenye asili yao, na wameamua kumlilia.
They've decided to go back to their God in their origin, and they've decided to cry to him.
Sasa mbaya ni hii, Mungu wao amewasamehe dhambi zao na ameamua kuwarudia, kuwatoa.
Now the bad thing is this: their God has forgiven their sins and decided to go back to them and take them out.
Kwa hiyo hii ndio safari ambayo naihubiri leo, safari ya ukombozi wa taifa teule la wenye haki lililokuwa limeiacha njia, sasa limeirudia njia, na taifa la miungu na taifa la Misri linaloabudu miungu ya bahari, linaloamini kwa habari ya Mungu bahari, linaloamini kwa habari ya Lewiathani, linaloamini kwa habari ya Dagon.
Now this is the journey that I preach today. The journey of redemption of a chosen nation, of the righteous one that had left the way. Now it gone back to the way, and the nation of God and the nation of Egypt that worship gods, the gods, the marine gods that believes about the marine gods, and they believe about Leviathan, they believe about Dagon.
Sasa Mungu ameamua kurudi kwa watu wake ili kuwakomboa bila kujali dhambi zao walizomkosea wala makosa yao.
Now God has decided to go back to his people so as to redeem them without valuing the sin that they were wrong against him or their wrong deeds.
Mwambie jirani yako, safari inaanza.
Tell your neighbor the journey begins.
Uko tayari tusafiri pamoja?
Are you ready that we travel together?
Hatutatumia ndege wala treni ya SGR wala basi.
The one that we use an aeroplane or the SGR train or a bus.
Tunatumia usafiri wa kimungu, kwa sababu vyombo vyao vyote hatuviamini, vinaweza vikatuangushia njiani.
We are using the godly transportation because we don't believe in all their vehicles. They may make us fall on the way.
Kwa hiyo tunatumia zinaitwa mbawa za malaika ili kufika kwenye hatima yetu, na dereva wetu ni Yesu Kristo.
So we believe we use the wings of the angels to reach to our destiny. And our driver is Jesus Christ.
Karibu kwenye chombo cha uhakika.
You're welcome in the assured vehicle.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kiongozi wetu ni nani?
Our leader is Jesus.
Kiongozi wetu ni nani? Dereva wetu ni nani?
Our driver is Jesus Christ.
Lakini ni physical tu na Moses.
But physically we have Moses.
In spiritually tuna Jesus.
And spiritually we have Jesus.
Na Moses wa sasa ni huyu aliyesimama mbele yako.
And Moses now is the one that is standing before you.
Na tunafika kwa mbawa za malaika.
And will reach by the wings of the angels.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa nikakupitisha kwenye hii safari ya wana wa Israeli baada ya kumlilia Mungu, Mungu akasikia, alafu akawajilia.
So I made you pass through this journey of the children of Israel after crying out to God, and God hears, and he came to them, and he told them, I have heard of how
Akawaambia, nimesikia namna ambavyo wale waliowaongoza, namna walivyowatesa, wamewatumikisha kwa ukali, wameua, wameharibu, wamefunga, wameteketeza, wameangamiza.
the one that they led, how they tortured them, and they made themselves with rigor, and they killed, they have destroyed, they have bound, they have consumed, they have destroyed.
Na kadri nilivyowaambia wawaachilie, ndivyo kadri walivyowatesa.
And the more I told them to let them go, that is how they tortured them.
Sasa nashuka mwenyewe.
Now I come down on my own.
Na sasa Mungu anashuka mwenyewe.
And now God comes down on his own.
Maisha yako yaliyovurugwa.
Your life that was scattered, I want to tell you this.
Na nataka nikwambie, wakati wa wakoloni, wakati vita ya ukoloni inaendelea, mji mmoja huko sijui ni Songea ni Iringa, kulikuwa na watu wanaitwa sijui Mkwawa na kadhalika.
During the war of colonialism, a certain nation that is Songea, they were coward.
Hawakukubali miili yao iguswe na wazungu.
They didn't accept the bodies to be touched by the white people.
Na walipoona wamepigana na wazungu wanaenda kuwakamata, waliamua kujiua wenyewe kwamba hawatagusa mwili wangu nikiwa hai, labda waiguse maiti yangu.
When they fought them, they decided to kill themselves, that they won't touch my body while I'm alive. Maybe they touch my corpse.
Lakini watu waliotaka ukombozi Ruvuma huko, mtu mmoja akaona hawa watu wanaogopa risasi, wanaogopa vita na silaha na mapanga.
But those who wanted redemption in Ruvuma, one person saw that they fear the gunshots, and they fear the war and weapons.
Akiambiwa wakianza kumimina risasi itamaji.
When they start giving gunshots, so the water will come and the bullets won't get to them.
Kwa hiyo maji yatakuja, risasi hazitawapata. Lakini ilikuwa ni lugha ya kiongozi simba aliyeongoza kondoo ili kushinda vita ya kiongozi kondoo anayeongoza jeshi la simba.
But it was the language of a lion leader that led the lamb, so as to win the battle of the leader that is the lamb that leads the lions.
Na wale watu wakakabili wakoloni, wakimiminiwa silaha na risasi, wanamwaga maji.
And those people went against the colonists as the guns were shot upon them, and they poured water.
Wanafikiri sasa zitawapiga, japokuwa walikufa wengi kwa sababu maji hayakufanya kazi, lakini walienda mbele na wakawadhibiti wakoloni na wakapata ukombozi kwa sababu ya ujasiri.
And they thought that they won't get the gunshots. A lot of them died because it worked. And they moved forward. And they controlled them and got redemption because of courage.
Mungu akamwambia Musa kwamba watu hawa tayari natakiwa kuwatoa.
God told Moses that these people, I'm supposed to take them out.
Na watoa namna gani?
How do I take them out?
Usijiulize.
Do not ask yourself.
Cha kwanza, Mungu ikabidi amfanye Musa kuwa prince kwa Farao.
First of all, God had to make Moses to be a prince of Pharaoh.
Akamfundisha vita, akamfundisha kuendesha magari
And he taught him all. He taught him to drive the cars of Egypt.
ya Misri, akamfundisha kuwa kiongozi wa vikosi vya kijeshi vya Misri.
He taught him to be a leader of the army of Egypt.
Akawa waziri wa mambo ya nje na nchi na ushirikiano wa kimataifa.
And he became the foreign affairs minister.
Huyo ni Musa.
That was Moses.
Maana yake tangu ana miaka 2 mpaka Musa na miaka 40, miaka 38 yote, shule yake, maisha yake, kula yake, kunywa yake, alikulia State House.
Since he was 2 years, till Moses was 40 years, 38 years, his school and his life, the way he ate, the way he ate in the state house.
Tafsiri yake ni nini?
What is the interpretation?
Mungu anapotaka kukomboa familia yenu au kukomboa taifa lako, anatumia mtu wa ndani kuweza kukomboa familia.
When God wants to redeem your family or to redeem your nation, he used someone inside to redeem the family.
Na vile vile adui anapotaka kushambulia familia yako, anatumia the next you.
When the enemy wants to attack your family, he uses the one that is next to you, that is close to you, is the one that can turn against you.
Mtu wako wa ndani wa karibu ndo anaweza kukugeuka. Watch that.
Tazama hayo.
Mtu wako wa karibu,
Your closest person,
inner friend, inner partner, ndo anaweza kukuua au kukuokoa.
your inner friend, your inner partner, can kill you or can save you.
Narudia tena, mtu wako wa karibu ndo anaweza kukuua ama kukuokoa.
I repeat, your inner person can kill you or to save you.
Mshike jirani yako, mwambie mtu wangu wa karibu ndo anaweza kuniua au kuniokoa.
Hold your neighbor. Tell them my closest person is the one that can kill me or to save me.
Mwambie jirani yako, Biblia inasema hivi,
Tell your neighbor the Bible says this.
kwa kuamini
By believing, one gets salvation.
mtu hupata wokovu. Lakini katika kuamini, Biblia imeendelea kusema hivi, muamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nawe utaokolewa.
But in believing, the Bible continues to say this. Believe in Jesus to be the Lord and Savior of your life, and you shall be saved.
Mwambie kwenye mambo ya kuamini watu, aliyepewa kuaminiwa ni mmoja tu, ni Yesu Kristo.
Tell them in believing people, the one that is given to be entrusted is a single person, Jesus Christ.
Wengine wote usiwaamini.
The rest, do not believe in them.
Hata kama wakikasirika kwamba kwa nini hauwaamini, waambie mwenye kuaminiwa ni Kristo peke yake.
Even if they are angry. Now why don't you believe them? Tell them the one to be entrusted is Christ himself.
Watu wengi around me wanasema, baba wewe uniamini, wewe uamini watu wako wewe.
A lot of people say you don't trust your people.
Mzee uamini watu wako.
You don't trust your people.
Nataka nikwambie leo, sikuamini na sitokaa nikuamini.
I want to tell you today, I don't trust you, and I'll never trust you.
Na unatakiwa ukubaliane na mimi kwa namna hiyo.
And you're supposed to agree with me in that way.
Hata nikikutuma jambo, jua kabisa kwenye akili yako kuna na watatu wako nyuma yako wanalifuatilia jambo hilo hilo.
Even if I send you something, know in my mind that there are three behind you following up on that thing.
Nikwambia nenda kafanya jambo fulani.
When I tell you go and do this, when I tell you go and wash my shoes, know that there is another one that is behind the shoes, two or three of them.
Hata nikwambia nenda kanioshe viatu. Nenda, jua kuna mwingine yuko nyuma ya viatu. Hata wawili watatu. Hebu nipelekee hii kitu changu hivi. Hebu niletee juisi hapo.
And take this or bring the juice.
Kuna na mwingine namwambia mfuatilie alienda kununua juisi kaitoa wapi.
There is someone that will say, follow up on them where they've taken the juice from.
Kuna unaweza ukashangaa nakwambia hivi hii juisi umenunua wapi?
You may be amazed.
Tamu.
Where have you bought this juice from?
Alafu sasa ujichanganye uniambie sehemu ambayo hujanunua.
And then you confuse yourself. And you tell me where you've not bought it from.
Naweza nisikwambie kwa sababu nimechagua kuwa mkimya, lakini najua moyoni mwangu huyu sio wa kuaminika tena.
I may not tell you because I decide to be quiet. But I know in my heart, this one is not to be entrusted again.
Kwa nini aniambie ameinunua Shoppers wakati kainunua kwa Mangi pale?
Why do they tell me they bought it Shoppers while they bought it there in the nearby shop?
Tafsiri yake ni nini?
What is the interpretation?
Anataka nini?
What do they want?
Alitaka niamini nini? Alitaka nimuone nini?
What do they want me to believe? What do they want me to see in them?
Nikamwambia hivi, hii kitu, hii saa nzuri umenunua wapi? Anambia baba, hii niliiagiza.
This watch is good, where have you bought it? And say that I have imported it.
Najiuliza kwa nini aseme ameniagizia wakati amenunua Kariakoo?
Why should he say that he has imported it while he bought it from Kariakoo?
Anataka nimuoneje?
How does he want me to see him?
Na nimtafakari nini?
And how should I think of him?
Anataka kunitengenezea nini kwenye moyo wangu? Kwamba nione ni ananipenda sana hadi kaniagizia saa, au na nikishamwamini kwa namna hiyo, the next anataka nini kwangu?
What does he want to make in my heart? That he see that he loves me so much that he's imported a watch for me. And if I trust him like that, what does he want from me next?
Najua wewe si salama sana kwangu, kwa sababu tayari ni muongo.
I know that you're not safe to me because you're a liar already.
Na nyuma ya uongo kuna usaliti, na nyuma ya usaliti kuna kifo.
And the house of a liar, there is betrayal, and behind betrayal there is death.
Kwa hiyo aidha uniue au uniuze kwa vipande vya fedha.
It's either you kill me or you sell me through pieces of money.
Kwa nini usiwe mkweli?
Why don't you be true?
Muulize jirani, kwa nini usiwe mkweli?
Why don't you be true?
Mtu mmoja nikamwambia, katika watu wanaongoza uongo kizazi hiki ni watumishi.
I told someone, and the people that lead in lies, they are ministers.
Watumishi ni waongo jamani.
Ministers are liars.
Baadhi yao waongo.
Some of them, they are liars.
Hata ukimwambia mtumishi, hii mic umenunua wapi?
When you tell the minister, where have you bought this mic?
Anakwambia hii mic huwezi ipata hii, Kariakoo upati hii.
We tell you, you cannot get this mic. You can't get this mic in Kariakoo.
Paundi, dola, euro.
It's pound and dollars and euro.
Sasa wewe ukiniambia ma euro, mapaundi, si ukonvert mwenyewe tu uniambie milioni 2 au ngapi?
When you tell me about euros and pounds, you just convert it and tell me how much it is.
Mtumishi, hiki kiatu umenunua wapi?
Minister, this shoe, where have you bought it?
Mtumishi, hivi viwango vingine hivi.
It says these are other levels.
Wanaongoza kwa uongo. Kwa sababu nahisi watumishi wengi wamesoma history.
They lead in lies because they think a lot of ministers have studied history.
Haleluya. Na kwa sababu kazi ya mhubiri, ukicheza vidogo, kazi ya mhubiri, wote tunafanana, wote tunasimama mbele ya jukwaa.
Hallelujah. You see, the work of the minister, when you play around a bit, the work of the minister, they are all alike. We all stand before the pulpits.
Kazi ya mhubiri na kazi ya mwanasiasa tunafanana, ila tunatofautiana kwa roho.
The work of the preacher and the politician, it's alike. But we differ in the spirit.
Hawa wanaongozwa kwa roho ya kipepo ili kukusanya watu na kufanya waaminike, na sisi tunaongozwa kwa roho ya kimungu, Roho Mtakatifu, ili kukusanya watu na tuaminike.
This one are led by the demonic spirit so as to gather people and to make them be trusted. And we are led by the godly spirit, the Holy Spirit, so as to gather people that we are believing.
Lakini wote tuna aina moja. Kwa ukicheza vibaya mhubiri, unaangukia kwenye siasa na mbingu unaikosa.
But we all have the same. When you differ from the type of preaching, you fall into politics and you lack the heavens.
Haleluya.
Hallelujah.
Sema Musa.
Say Moses.
Wangapi wanatamani kuwa Musa wa leo kwa ajili ya familia zao?
How many desire to be Moses today for your families?
Wangapi wanatamani kuwa Musa wa leo?
How many desire to be Moses today?
Biblia inasema baada ya Musa kuwa amejaribiwa, amekamilishwa, Mungu amejiridhisha kwamba sasa Musa anaweza kuwatoa hawa watu.
The Bible says, after Moses being tested, being accomplished, and God has proved himself that now Moses can take out these people.
Ndipo Mungu anaanza safari na Musa kumtuma.
That is when God started the journey with Moses.
Ameshakuwa na experience, amekuwa prince kwa Farao, amefundishwa kuongoza majeshi, kuendesha magari ya vita, amekuwa waziri wa mambo ya nje, amekuwa mtoto mjukuu wa kiume kwa Farao.
He has experience. He has become a prince in Pharaoh's house, and he leads armies to drive military vehicles, and has become the foreign affairs minister. He has become a grandchild to Pharaoh.
Ndipo Mungu anamwamini.
That is when God, he entrusted him.
Na ufikirie, amekaa kwenye hilo darasa miaka 38, anatengenezwa kuja kuwa kukomboa familia.
And just think, he stayed in that class for 38 years, being made up to redeem the family.
Na baada ya hapo akarudi kwenye elimu ya dunia miaka 40.
After that, he went back to the world education for 40 years.
Ukijumlisha inakuwa miaka 78.
When you add up, it's 78 years.
Ndipo Mungu anamwamini awatoe watu kwenye utumwa au afungue watu.
That is when God entrusts him to take out people out of slavery and deliver them.
Wewe leo unakuja tu huko utokako, unakuja kukaa hapa mwaka mmoja tu, miaka miwili, unataka tukupe uongoze watu kanisa.
You today, you come from where you come, and you settle here just 1 or 2 years, and you want us to give you to lead people in the church.
Nani kakwambia?
Who has told you so?
Ndio maana wengi tunashindwana hapa.
That's why a lot of us fail here.
Kwa nini? Kwa sababu anakaa muda mfupi, anakwambia nasikia roho ananiambia kuna huduma ndani yangu.
Why? Because they stay in a short time, and they say, I feel the Spirit telling me, there is ministry in me.
Wewe mwimbaji, wewe nani, umehubiri tu, hata kuhubiri hujajua vizuri, unaanza kusikia roho.
Whether you're an artist or wherever you are, you've not known how to preach, and you feel the Spirit.
Roho wewe unamsikiaje kwa muda mfupi kiasi hicho?
How do you feel the Spirit in that way?
Mimi unaniona nimesimama hapa, nimeanza kufundishwa kuhubiri nikiwa darasa la pili, la tatu Sunday school.
You see me standing here. I was taught how to preach while I was in grade 2 and in Sunday school.
Nimeenda sekondari, nimekuwa mwenyekiti wa UKWATA na ubiri.
I've gone to secondary and I've preached.
Nimeenda kwenye Uislamu, ninakaa kwenye kukimu swala.
I've gone to be a Muslim and I worship there.
Manake nimekuwa kiongozi wa Uislamu kukimu swala na kutoa azana miaka 8.
And I have made the alarm ring.
Nimeenda Roman Catholic, nimetumika madhabahuni kumwandalia padri.
And I've served on the altar to prepare water.
Nimeenda huko Mara Musoma, nimekuwa pale kwenye dhehebu la Wasabato wenye sheria siri nyama, mimi ambaye acheui siri nguruwe, nimeelekezwa wala pombe.
I've gone to Mara Musoma. I've been in the denomination of those of Sabbath, SDA. And I was instructed all about alcohol.
Nimetumika kwa njia za Kisabato, nimefundishwa, nimerudi nikaokoka.
And I've served through Sabbath. And I've gone back to be saved.
Nimekaa chini ya watu wenye roho ngumu za ualimu na masharti magumu.
I've abided under people with the hard spirits of destruction and hard instructions.
Leo unapoona nahubiri vitu vinaenda, unaona watu wanasema prophet, usifikiri jambo hilo limetendeka leo.
Now when you see me preaching today, things are moving on. And you see people saying, prophet, don't think that matter has been done today.
Bwana aliniandaa tangu tumboni kwa mama yangu, na nilipozaliwa tu nimepita kwenye mambo mengi ili kutengenezwa leo nilipo.
The Lord has prepared me from my mother's womb. And as I was born, I've gone through a lot of things just to be made up where I am today.
Miaka 8 najiongoza, naishi mwenyewe, natafuta kodi mwenyewe, nakula mwenyewe, nanunua mafuta ya taa nisome mwenyewe, najiongoza kwenda shule mwenyewe, sijajiongoza kuvuta bangi, najisimamia mwenyewe.
For 8 years leading myself. And I was living alone. I searched for rent alone. And I fed myself. And I took paraffin to study. I led myself to go to school. I didn't lead myself to take drugs.
8 mpaka leo nimeanza kutumika na Mungu kwenye madhabahu kabisa nikiwa karibu na miaka 30,
And I stood for myself. Till today, I've served God on the altar completely when I was almost 30 years.
kama miaka ya Yesu.
Like the years of Jesus.
Leo naiona karne nusu inakuja ile.
Today, I see a half century coming.
Wengine mnaniangalia hapa mnaniona kama boyfriend tu.
And others look at me and you see me as a boyfriend.
Mimi ni mzee wa siku, nimekuwa, nimelelewa, nimezeeka.
I'm an elder of days, I've been brought up, and I'm old.
Bwana tu ameupa uso wangu mafuta, sizeeki na nimegoma.
The Lord has given moist to my face, and I'm not getting old.
Lakini nimepita mengi. Sasa wewe familia yako ni mboga saba.
Now your family eats well.
Uko tu umekaa hivi, umeanza kujitegemea, una miaka 30, 28 ndio umetoka kwa baba yako na mama yako.
You start to depend on yourself for your 30 or 28 years. That's when you come out of father's place.
Unakuja tu hapa umelelewa kimayai.
And you're brought up well.
Sasa unasema dakika chache tu, Mungu aniamini.
And you're saying in a few minutes, God trusts me.
Mungu aniamini. Apostle Peter unaona tunamtuma Morogoro huko.
God should trust me. Apostle Peter that we sent to Morogoro.
Amechomelea vyuma. Apostle Peter amekaa gerezani karibu mwaka mzima, yuko gerezani.
He has been a welding person. He has stayed in prison for a whole year.
Amefungwa gerezani huyu apostle.
He was imprisoned.
Nimemtoa gerezani na muingiza kwenye kazi ya Mungu.
I took him out of prison and put him into God's work.
Namtoa gerezani huko Geita huko, namwambia njoo Dar es Salaam, ndo ametoka gerezani.
And I told him to come to Dar es Salaam.
Nimempitisha.
I've made him go through it.
Tunakutana na apostle anapiga randa.
And we meet the apostle.
Huyu ndugu anachomelea vyuma, huyu ndugu anajenga, huyu ndugu anatengeneza milango, huyu ndugu anaweza kuvua samaki, huyu ndugu anaweza kutengeneza madirisha ya vyuma, huyu ndugu amekoswa na moto wa gesi, huyu ndugu amepigwa chuma kichwani, huyu ndugu amekaa gerezani.
And he was a welder. And he builds. He makes up doors. He can fish. He can make up the windows. He almost got to the fire of gas. He was hit on the head with a metal and he stayed in prison.
Atoshi kuwa baba wa watu na kuongoza familia, kuwatoa utumwani huyu?
Is it not enough to be a father of people and lead a family and take them out of slavery?
Na wewe umekuja tu hapa uko kidogo unalialia tu, unalia, unasema nataka huduma.
And you come just crying. And you say, I want the ministry.
Tunashindwana sana. Hatuwezi kupeleka mtu ambaye bado ni mbichi, lazima uive.
We cannot take someone that is still young. You must be mature.
Mungu anapita na Musa. Najaribu kuonyesha experience ya Mungu.
God goes through with Moses. I want to show you the experience of God.
Mungu anampitisha Musa.
God makes Moses go through it.
Angalia, Musa alikuwa leader, administrator kwa miaka ya kutosha.
Look at Moses. He was a leader. He was an administrator. Enough years.
Anapata experience ya kuendesha magari ya kivita.
And he got experience to drive military cars.
Wale wanajeshi wanaelewa, si kila mwanajeshi anajua kuendesha magari ya kivita.
Not every soldier knows how to drive military vehicles.
Sio gari la kivita, sio ile nani Discovery yako au ile gari yako Audi ile au ile gari yako RAV4 au ile gari yako Harrier ile.
It's not like your car, like the Audio Discovery or RAV4, or like your Harrier, no.
Hapana, gari la kivita ni gumu kulielewa.
The military vehicle is very hard to understand.
Vyombo vya kivita ni ngumu kuviendesha.
Military vehicles are very hard to drive.
Sio wengi wanajua kuendesha vifaru.
Not a lot of them know how to drive those military cars.
Musa amefundishwa kuendesha vifaru. Musa ameenda kuwa mkuu wa vikosi vya kijeshi.
Moses has gone to be a
Musa amekuwa waziri wa mambo ya nje.
He has become a foreign affairs minister.
Angalia hiyo yote ni Mungu anamtengeneza kwenye experience ili awatoe watu kwenye utumwa waliokaa miaka 470, miaka 430 kumradhi, miaka 430.
It is all God making up in experience that it takes out people of slavery that they came in 430 years.
Wewe leo unataka ukahubirie watu, kutane na ngome za watu ambao wamefungwa vizazi vinne.
430 years. You want to go and preach to people, you meet strongholds of people that are bound in 4 generations.
Ni mchungaji, utapigwa.
You are a pastor, you'll be attacked.
Lazima upate uzoefu wa kutosha.
You must get enough experience. World.
Sasa wewe tu umezaliwa, umesoma vizuri, manake ile miaka yote ya raha inabidi unapokuja hapa, kama ni miaka 10 20 ya raha ulipata, yote unatakiwa kuigeuza uwe na machozi, yani ukomazwe.
Now you're born, you studied well, in all the years of joy, and you have come here. You may stand 20 years of joy. You are supposed to turn it to have tears, that you are made strong.
Leo unataka kukomboa familia yako, una experience ya kutosha kupigana na Farao wa ukoo, una uzoefu wa kutosha kupigana na uchawi wa familia, mizimu iliyokaa miaka 5 20, vizazi 3 4.
You want to redeem your family today. Do you have enough experience to fight Pharaoh in your family? Do you have enough experience to fight the witches in the family? Ancestors that stay 5, 20 years, 5, 10 generations.
Mizimu ina miaka, ina karne 2 3, ina miaka 300 400, vizazi 4 5.
The ancestors have years enough.
Leo wewe unatokea unakabidhiwa tu vitu vya mizimu, unafikiri ni rahisi kuvishinda?
And you're just given the chairs of the ancestors. Do you think it's easy to overcome them?
Unahitaji nguvu ya Mungu.
You need the power of God.
Ndio leo unashangaa mtu alikuwa mjini amestaafu, hataki kukaa mjini kwa sababu mizimu inataka akae huko porini.
You are amazed one was in the city, they retire. They don't want to stay in the city because the ancestors want them to stay there, the bushes.
Anakaa porini peke yake. Sikiliza, unapostaafu maana yake umechoka, unatakiwa kupumzika.
When you retire, it means you're tired, you're supposed to rest.
Na upumziki shamba, pumzika mjini, shamba ule.
You don't rest in the fields. Rest in the city and then you eat in the fields.
Mtu amestaafu na anachukua pension, anaanza kuhangaika na mafundi kujenga nyumba, anaanza kulima kilimo cha matikiti.
One is retired and they take their funds and they start to struggle to build a house. They start plowing watermelons.
Kule matikiti yote yanaoza, pressure.
All the watermelons rot because of pressure.
Muda wa kuritaya ni kula ulichokikusanya, hata kama ni kidogo.
The time to retire is to eat what you've gathered, even if it's a bit of it.
Kaa mjini, fanya mazoezi, sali, nenda kanisani, ndo muda wako.
Stay in the city, exercise and pray. Go to church.
Kaa mjini, mwambie jirani yako, kaa mjini, sali, lea wajukuu mjini.
It is your time. Stay in the city. Stay in the city and bring up your grandchildren in the city.
Sababu mapepo yanakupeleka kwenye eneo.
Because the demons take you to a place.
Kuna mapepo yanafanya kazi sawa sawa na mazingira uliopo.
There are demons that work according to the surrounding where you are.
Biblia inasema yale mapepo yakijaa yalimchukua yule ndugu yakampeleka makaburini.
The Bible says those demons, when they are filled, they took that brother and took him to the graves.
Yakampeleka makaburini.
They took him to the graves.
Kuna mapepo yanaweza kukuambia usikae hapa,
There are demons that can tell you don't stay here.
usikae nyumba ya taa, japokuwa majirani zako wote wana umeme.
Don't stay in a house with lights.
Usikae nyumba ya maji kuogea chumbani, japokuwa majirani zako wote wameunga maji.
Don't stay in a house that has water within.
Kila ukifunga mabomba ya maji yanaharibika mpaka uoge kwenye kisado, sawa sawa na babu uliyemwacha kijijini.
Every time you put the taps there, they're destroyed until you bath in a bucket.
Kwenye mtaa wako maji kila siku yanakatika mpaka uoge kwenye ndoo kwa sababu ya watu ulioacha Tanga.
In your street, the water cuts off every day until you bath in a bucket because of the people that you left in Tanga.
Kuna mazingira, kuna mapepo yanafanya kazi kwenye nomo, kwenye mazingira ya kawaida, lakini yanafanya kazi kwa tekniki kubwa na huwezi kuelewa kama ni setback.
There is a surrounding. There are demons that work in a normal surrounding, and they work with great techniques, and you cannot understand if it's a setback.
Leo kila mapepo yanayokutenda kwa akili na yafichua kwa jina la Yesu Kristo.
Today, every demon that acts with intelligence, I expose them in the name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Say, by the authority of the name of Jesus,
nitaishi sawa sawa na mapenzi ya Mungu,
I'll live according to the will of God.
na chochote kilichonicholea mstari nisiyoweza kuuvuka, leo huo mstari naufuta na nitauvuka kwa jina la Yesu Kristo.
And everything that drew a boundary upon me that I cannot cross, I wipe off that line and I will cross over it. In the name of Jesus Christ.
Pigie Yesu makofi mengi.
Give an applause to Jesus.
Unaona? Kwa hiyo Mungu alijua kabisa kwamba huyu Musa asipoimarishwa vizuri kinguvu na uzoefu, moyo wa Farao ni mgumu, vita anayoiendea ni ngumu.
God knew completely that Moses, if he's not strengthened well, in strength and experience, the heart of Pharaoh is hard. The battle goes to his heart.
Ndio maana Biblia inasema, lakini pamoja na mambo yote Farao hakuwapa ruhusa.
That's what the Bible says. With all things, Pharaoh did not permit them.
Sio rahisi ndugu yangu shetani kuachilia karia yako.
It is not easy for the devil to release your career.
Sijui kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands.
Narudia tena. Sio rahisi shetani kuachilia karia yako.
It is not easy for the devil to release your career.
Sio rahisi shetani kuachilia future yako.
It is not easy. The devil to release your future.
Sio rahisi.
It is not easy.
Sio rahisi
It is not easy.
shetani kuachilia future yako.
The devil to release your future.
Sio rahisi shetani akuachie umalize vizuri.
It is not that easy for the devil to release you to go.
Atakuacha hapa katikati.
He will live in the midst.
Utaanza, utafungua biashara, utakuwa ukiwa kwenye umri wa ujana, shetani anakuacha ufanikiwe.
You start up a business. When you're in the youth age, the devil leaves you to prosper.
Hana shida na wewe. Ujanani, unaruka hapa, ukipata hapa dili, ukipata hapa nini, ukipata hivi.
In youth age, you jump around from this place to this place.
Ukifika miaka 55, 40 plus, 45, shetani anaanza kubonyeza button.
When you're 50 years or 40 years, the devil starts to tell you the news.
Huyu wetu hatakiwi kumaliza kwa heshima.
He's not supposed to conclude in honor.
Anza taratibu. Mwanzoni ulikuwa unapata hela kirahisi.
In the beginning, you got money easily.
Kwenye umri wa ujana ulikuwa favored sana, kila mmoja anakukimbilia.
In the youth age, you are very favored.
Ukifika 45 unaanza kutoka 45, 46, 47, 50, 50, vitu vinaanza kugoma.
When you're 45 years, 46, 47, 50, and things start to be stagnant until the ones that you taught at work, they may deny you the work, and they know that you're the master.
Mpaka wale uliowafundisha kazini unaweza wakakunyima kazi, na wanajua wewe ndo master wao. Unaweza ukawalaumu, lakini shetani hawezi kuruhusu
You may blame them, but the devil cannot permit you a good end to you.
mwisho mwema kirahisi kwako umalize vizuri. Lazima umalize kwa aibu, kama ndugu zako walimaliza kwa aibu.
You must conclude in shame. If your relatives concluded in shame, I'm telling you the truth.
Mimi nakwambia ukweli, shetani hashughuliki na ujana wetu huu.
The devil doesn't deal with our youth.
Anatusubiri.
He waits for us.
Baba yako alimaliza vipi?
How did your father conclude it?
Mama yako alimaliza vipi?
How did your mother conclude it?
Baba zako wadogo na wakubwa wamemaliza vipi? Kaka zako na ndugu zako wamemaliza vipi?
How did your father's siblings conclude? Your brothers and relatives, how did they conclude?
Ukifika huu muda huu,
At this time,
anaanza kutengeneza mazingira ya aibu, umalize kwa aibu.
he starts to make up an environment of shame to conclude in shame.
Akikukosa anapambana na wewe, milango ya uchumi inafungwa, kwa sababu anajua ukifungiwa uchumi utapata shida.
When he misses you, he battles you with the doors of the economy to be closed. When the economy shuts, you get problems.
Utaanza kuuza ulivyovitafuta ujanani.
You start to sell what you got in the youth.
Huwezi kukubali watoto wako wamefika form 5, wengine wako form 4, wengine wanaingia chuo, alafu una mashamba matano ukayaacha, utauza moja.
You can't accept your children in Form 5 or university. And then you leave it, you sell it.
Moja unaloliuza ndio mlango wa mengine kuendelea.
When you that one that you sell, it's a door that is open.
Huo ni mlango umefungua. Uwe na uhakika baada ya mwaka utauza la pili.
Be assured after a year you sell the second one.
Baada ya nini utapata shida, utauza la tatu.
You get problems and sell it 300 shillings.
Baada ya nini utapata shida, utauza la nne. Baada ya ngapi utapata shida kwenye nyumba yako, lile shamba ulilojenga nyumba utakata kipande.
You get problems in your house and you cut a piece of it.
Baada ya muda utakata kipande kingine.
After some time, you cut off a piece.
Baada ya muda utashangaa ukitoa mguu kwenye mlango wako unakutana na jirani yako na palikuwaga pakwako.
You'll be amazed when you take out your foot out of your house. You find your neighbor there.
Baada ya muda utashangaa nyumba yako umeichukulia mkopo.
After some time, you find out that your house, you've taken a loan.
Baada ya muda mkopo umegoma. Baada ya muda nyumba inauzwa.
After some time, the house is sold.
Baada ya muda unarudi kupanga.
After some time, you've gone back to rent.
Huna nyumba kama baba yako alivyokufa kwenye nyumba ya nyasi.
You have no house as your father died in a heart.
Wanaanza kusema hapo una miaka mingapi? 60 plus.
How old are you there? You're 60 years.
Huna nguvu ya kukimbia.
You don't have power to run.
Wakiona wamekushindwa kwa sababu ya uchumi hapo ukang'ang'ana, wanaachilia magonjwa.
When they see that they hold on to the economy, they release diseases.
Magonjwa vinaibuka tu, magonjwa fulani havieleweki.
Diseases. And certain diseases rise, they're not understood.
Vile magonjwa ukivikimbiza hospitali vinafungua kigonjwa kingine.
When you go to the hospital, another disease is found, and the money starts to drop.
Kikimbiza vinafungua, hela inaanza kudrop. Huwezi kukaa unaumwa wakati una magari matatu, utaanza kuuza moja kujitibisha.
You cannot stay sick while you have 3 cars, you sell one.
Na shetani alivyo, ile bima uliopewa wanakuletea ugonjwa ambao bima ikavi.
How the devil is, the insurance you're given, and the insurance dies.
Utauza gari la kwanza, utakaa kidogo utauza gari la pili, utakaa kidogo utapanda daladala.
And you sell the first car, you sell the second car, and later on you bought the public transport, and later the tricycle,
Utatoka hapo bajaji. Bajaji bado una nafuu, daladala.
and later you cannot move,
Baada ya hapo huwezi kumove, unakaa chini. Msongo wa mawazo, depression inakuja hapo.
and you sit down, and then you get depression, and later pressure gets in, and later you get stroke, and later on the wheelchair, and that is the way it ends.
Baadaye pressure inaingia. Baadaye mdomo pa stroke. Baadaye umekaa kwenye wheelchair, habari imeisha. Sio kama kuna mtu unanielewa.
I don't know if somebody understands.
Shetani aende akakutikisa hivi.
When the devil doesn't come and shake like that, the devil is a rolling lion.
Shetani ni simba ungurumaye, anamomonyoa. Unaona tofali, kama kuna tofali mahali, anamomonyoa vile vimchanga hivi.
You see a brick, he breaks the bit of it.
Huwezi kuona kama tofali linamomonyoka.
You cannot see if the brick has been broken.
Anatoa kamchanga kamoja pale kwenye tofali.
And he takes out the soil,
Ukishtuka alitoa vitano anarudisha kamoja.
and he returns one.
Anamomonyoa, anamomonyoa. Baadaye unakuta tofali limechimbika shimo.
Later you find the brick has been dug, and later the brick is bricked, and then later the brick is broken.
Baadaye unashangaa tofali limetoboka. Baadaye unashangaa tofali limevunjika. Ndio shetani anavyofanya kazi.
That is how the devil works.
Anaenda na wewe taratibu taratibu.
He goes with you slowly, slowly.
Taratibu taratibu. Taratibu taratibu.
He goes with you bit by bit.
Taratibu taratibu. Usiposhtuka ndo unaelekea shimoni na mautini.
If you're not amazed, that is how you go to the pit and into death.
Ukiwa ni kijana, watch.
If you're youth,
Fanya kitu kinaitwa check up ya kiroho kila wakati.
do something that is a spiritual checkup.
Check up. Jiulize, hivi bado na kiu ya kusoma neno kama zamani?
And ask yourself, do I have the thirst to study like back then?
Hivi bado na kiu ya kwenda kanisani?
Do I have the thirst to go to church?
Shetani anaanza kukutoa taratibu na anaanziaga rohoni.
The devil takes you out slowly, and it starts in the spirit, and the thirst is quenched.
Kiu inapungua ile. Mnapishana na mkeo au na mmeo. Nasema leo mimi siendi kanisani.
You go against your husband and wife, and you say, I don't feel like praying today.
Leo mimi sina mafuta. Leo sijisikii kusali leo. Taratibu taratibu hivyo anakuhamisha, anakuhamisha.
And then slowly like that, He shifts you.
Akishafanikiwa kukutoa kwa Mungu, ndo anaanza kushughulika na wewe.
When he succeeds to take you out from God, he starts to deal with you.
Shetani anaweza akakutafutia opportunity, ukaona huu ni mlango wa baraka, unapata dili, mnaita vijana, au kazi inakupa fursa ambayo itakunyima wiki 3 kwenda kanisani, na kazini uko busy, usikilize hata mafundisho YouTube.
The devil can look for an opportunity for you. And you see this is a door of blessing. You get a deal or work, gives you opportunity that will deny you the chance to go to church.
Wiki 3 au mwezi mzima hujaenda kanisani na hujasikiliza neno, tayari umesha drop kilo.
And you don't listen to the teachings on YouTube. 3 weeks or the whole month you've not gone to church. You've dropped spiritually.
Mpaka upate nguvu ya kurudi kanisani unamhitaji Mungu.
Until you get this power to get to church, you need God.
Nataka nikwambie unamhitaji Mungu. Ukimiss service kwa mwezi mzima, majuma mawili matatu, kuja kupata kurudi ni neema.
When you miss the service for a whole month, for 2 or 3 weeks, to come back, it is grace.
Mimi ndo nakwambia. Kwa hiyo Mungu huwa anaangalia kwanza
So God looks first.
umemaster.
I have you mastered it?
Baada ya kuona amemaster Musa, kwenye sura ya 9 ya kitabu cha Kutoka mstari wa 15 na 16, ndipo Mungu anaanza kumwambia Musa, moyo wa Farao ukawa mgumu.
When you see that Moses have mastered it, in chapter 9 Exodus, that is when God starts to tell Moses,
Umeona, baada ya kumaster
after mastering it,
moyo wa Farao mgumu. Hebu niambie, kama Musa angekuwa hana experience, amekuwa administrator, mtawala, alafu amekuwa mtu wa vita, ameendesha magari ya kivita, ameongoza majeshi, amekuwa waziri wa mambo ya nje.
the heart of Pharaoh was hard. Just think that Moses didn't have experience. He was an administrator. And he was a man of war. He drove military cars and led armies. He has become foreign affairs minister.
Ile experience ya Musa kama angekuwa hana, vile ambavyo anaenda kwa Farao, Mungu anamwambia nenda kwa Farao, atawapa ruhusa leo mtoke, alafu Farao anakataa.
That experience, even the way he went to Pharaoh, God tells him to go to Pharaoh and permitted them today to go.
Kama Mungu angekuwa na experience ya uvumilivu wa kijeshi,
If he had experience of patience in army, Moses would have told God, every day you tell me to go, I'm letting them go.
Musa angemwambia Mungu, we kila siku unaniambia niende asubuhi afu hatoki, naachana nao hawa watu. Lakini kwa sababu Musa alikuwa amefundishwa uongozi, kwenye masomo ya uongozi, moja ya kitu unafundishwa ni uvumilivu kwenye uongozi wako.
Because Moses was taught leadership. In messages of leadership, one of them it is patience in your leadership.
Kwa hiyo Musa alikuwa na masomo ya uongozi ambayo alikuwa amemtengenezea kitu kinaitwa uvumilivu.
So Moses had teachings for leadership that made up something called patience in the army.
Kwenye jeshi mazoezi ni makali, yule captain yule
There are harsh exercises.
mazoezi yake ni makali. Kama una uvumilivu unatoroka.
If you are not patient, you'll escape.
Kuna kijana wetu mmoja aliwahi kupelekwa jeshini, akakaa tu mwezi mmoja, wa pili akaruka ukuta, akatoroka kwenye mafunzo.
There's a certain youth was taken to the army and he escaped from there.
Watu wengi hawapandi vyeo kwenye majeshi kwa sababu kila cheo unaenda kozi.
A lot of people are not promoted in armies because every position you go for cause.
Kule kozini kule watu wanaferigi dakika ya mwisho, amebakiza wiki 2 3, anaferi ile kozi, anabaki kwenye cheo kile kile.
People will fail for the last minute when 2 or 3 minutes are left, they fail their course and they remain in the same position
Si mpaka mtu anaitwa captain amepitia kozi in church za kutosha.
until someone is called a captain, he's gone through various courses.
Zamani wanajeshi walikuwa wanasema warefu, lakini siku hizi unajiuliza wanajeshi wafupi wametoka wapi?
They used to say they want tall soldiers. And where do short soldiers come from?
Kwa sababu waliweza kumaliza kozi.
Because they could conclude the course.
Hawakuangaliwa ufupi wao, waliangalia uvumilivu wao.
They didn't look at their shortness, they looked at their patience.
Je, wewe ni mvumilivu kuendelea na Mungu ajibu kuendelea?
Are you patient to go on?
Alafu sikia, sio Rolinga anamwambia Musa, Mungu anamwambia Musa nenda leo atakupa ruhusa, alafu ampi.
It's not Rolinga telling Moses. God tells Moses go, and then you permit them.
Wewe tu nikikwambia Mungu anafungua mlango, akachelewa kidogo tu, mambo hayajafunguka na amia Goba.
Then he doesn't give him. When I tell you God will open up a door, you say things are not opened up, I'm going to go back.
Lakini huyu Musa anaambiwa na Mungu, nenda asubuhi, musubiri atakuwa anaenda majini, atawapa ruhusa.
But Moses is told by God, go in the morning and wait for him to go to the water, and he will permit you.
Alafu awapi?
And then they're not permitted.
Wewe tu nimekwambia Mungu anafanya muujiza, mke wako majira kama haya atapata mtoto.
The day I told God to do a miracle. In a season like this, your wife will get pregnant.
Akichelewa kidogo, ngoja nirudi kwanza KKT.
And you say, let me go back to my church.
Rolinga kaongea uongo. Anasema nitauza, bwana sijauza, ngoja nitulie kwanza.
He said, I'll sell it, and I didn't sell it.
Ameshanitabiria sana baba prophet, mbona hayatimii?
He has prophesied so much and it's not fulfilled.
Hebu imagine baba prophet Rolinga aliyezaliwa na mwanamke na Mungu Baba muumbaji.
Just imagine the prophet Rolinga that was born by a woman and God the Father, the Creator.
Mungu Baba muumbaji anamwambia Musa, amempa ahadi mara ngapi?
God the Father, the Creator, tells Moses.
Mara 10.
He promised him 10 times.
Mara 9 zote hakuna na hazifanikiwi.
All 9 times there was nothing. And they weren't blessed.
Lakini Musa anavumilia.
But Moses was patient.
Niambie.
Alitrust process.
Ali trust
Process.
the process. Wow.
Amini mchakato.
Kachukue tunda pale. Tell your neighbor, say, trust the process of God.
Amini mchakato wa Mungu.
Say, trust the process.
Amini mchakato.
Chukua tunda lolote, process yako imekamilika sasa. Unakula matunda ya process ya kuamini mchakato.
Your process is accomplished. You're eating.
Mwambie jirani, amini mchakato wa kimungu.
Trust the godly process.
Biblia inasema
The Bible says
Biblia inasema kwamba
that
Musa
Moses
akaambiwa nenda, sura ya 9 mstari wa 15 16 anasema
he was told to go.
Kutoka sura ya 9 mstari wa 15 hadi wa 16.
Ndio.
Biblia inasema, kwa kuwa kwa wakati huu ningekwisha kuunyosha mkono wangu
Ehe. Kwa kuwa kwa wakati huu nimekwisha kunyoosha mkono wangu
na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, nawe ungekatiliwa mbali na kuondolewa katika nchi.
na kukupiga wewe na watu wako kwa tauni, ungekatiliwa mbali. Ndio.
Lakini
Lakini anasema ningepiga tauni na kila kitu ningeharibu, nao ukakatiliwa mbali na kukuondosha katika.
He says that attack the plague and I destroyed everything.
Lakini angalia sababu Mungu anayoitoa kwamba kwa nini hajamharibu.
But look at the reason God gives. He says that
Lakini
Nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii,
nilikusimamisha wewe, nimeacha haya mambo yote. Kuna watu wananiuliza, nimetuma message, Baba prophet, unatabiri nini?
I've left all things. There are people that ask me, say, prophet, you've prophesied.
Mbona ndo kabisa ndo tunaendelea kuumia?
How come it's completely? We continue to be hurt.
Kuna Mungu anasema yote ningeweza, yani ningeweza, Mungu angeweza kuwatoa wana wa Israeli hata bila kupiga.
God said he would have taken out the children of Israel without even going into it.
Angeamuru Farao akalala usingizi na watu wake na watu wakaondoka.
He'd allow Pharaoh to sleep and the people down and people go.
Lakini Biblia inasema lakini Mungu anasema nimekusimamisha.
He says, I have made you stand.
Maanake nimekuacha uonyeshe nguvu zako.
I have left you to show your strength.
Nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii,
Nilikusimamisha wewe kwa sababu hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba kwa jina langu litangazwe katika dunia yote.
ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba kwa jina langu litangazwe katika dunia yote. Amen.
Pigie Yesu makofi. So wale watu wanaoona Mungu amechelewa, wanaona Mungu ajibu, unayeona kama Mungu yuko mbali, unayeona kama matukio mabaya yanazidi kuendelea na Mungu yani amenyamaza.
So the people that see God as late, they see God doesn't answer. They see like God is far. They see like the bad actions that continue and God has kept quiet.
Mungu anasema nimekuacha kwa sababu hii, ili ujue na kuona uwezo wangu na nilitangaze jina langu katika dunia yote.
God says, I've left you for this reason, that you know and see my might, and I announce my name in the whole world.
Hiyo ndio point ya Mungu. Soma tena 16. Kuna watu mnakata tamaa. Why?
Biblia inasema, lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii hii,
Lakini nilikusimamisha wewe kwa sababu hii, ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote.
ili nikuonyeshe uweza wangu, tena kwamba jina langu litangazwe katika dunia yote. Dunia yote.
Anasema I have raised you up for his every purpose.
For this very purpose,
For this very purpose, that I might show you my power, and that my name might be proclaimed in all the earth.
that I might show you my power, and that my name may be proclaimed in all the earth. Amen.
Proclaimed. Oh, glory. Pigia Yesu makofi. Kuna watu wanakata tamaa.
There are people that lose hope
Mbona sasa mambo yako hivi?
and say, how come things are like this?
Mbona sasa yani ndo kabisa ndo kila kitu sasa tunaowategemea wanazidi kupotea, wanazidi kupigwa na nini.
This is completely everything. The ones we depend on continue to be lost and be attacked.
Nilimuuliza mtu mmoja alinipigia simu kutoka huko Israeli, akaniambia baba prophet, Lula ni kiongozi mkubwa tu ila yuko Israeli.
I asked someone that called me, and he's a prophet. He's a great ruler in Israel.
Akaniambia tuombee sana.
He said, pray for us.
Ninapoona kwenye mitandao naumia.
I see you in the social media and in the world.
Nikamwambia kwa nini?
And I asked why.
Kila mahali sasa hivi eti haijawahi tokea eti wanajeshi, askari magereza, askari polisi wamechanganyikana wanatembea, wanasema ndio tunapita mtaani hivi.
It says the soldiers, the prison armors, they're walking. They say we're passing the streets.
Yaani kule barabara za kwetu unakuta magari yametoa macho hivi nini. Yaani uelewe unasema hii ni Tanzania ya leo. Ndio tumefika huku.
And you say, have we come here?
Wanajiuliza ndio tumefika huku.
Have we arrived to this?
Mpaka watoto wanaenda shuleni kuna hofu iko ndani yao kwa sababu vitu hawajawahi kuviona.
And the children go to school. There is fear in them because they've never seen that.
Kumbuka hiyo kitu inaingia kwenye saikolojia ya watoto.
That gets into the psychology of the children.
Wanapokutana mtoto tu by nature anaogopa polisi.
A child by nature fears the police.
Mtoto anakuambia kula, anatema tema chakula, anambia nitakuitia polisi.
When you tell them eat, they say, I'll call the police.
Mtoto anakula haraka chakula anamaliza.
And the child eats quickly and finishes it up.
Sasa niambie, anatengenezewa nini kwenye saikolojia yake?
What is made in his psychology?
Wale polisi alikuwa anawaogopa kwa sababu hawaonekani kirahisi.
When the police are he fears because they're not seen easily.
Sasa kila siku akiwa yuko kwenye school bus anakutana nao, wanapita, anaona magari wamevaa uniform.
Every day when they're sending the school bus, he meets them, they pass. And they see the cars as they're wearing uniform.
Cha kwanza wanatengenezwa kisaikolojia kuwa sugu.
They're made up psychologically to be children that are born now, what is made within them.
Lazima tutafakari kama watawala, as a rulers, what we create the next generation from today.
We must meditate as rulers. Unatengeneza nini kwenye kizazi kifuatacho kuanzia leo?
Tunatengeneza kizazi gani cha baada ya sasa?
What generation do we make after now?
Hello?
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 Mnanielewa vizuri?
Do you understand me well?
Kwa lazima tuombe sana.
So we must pray and understand.
We must pray.
Lakini nataka nikwambie muda uliobaki sio wa kuomba tena, ni muda wa mashangilio, kwa sababu maombi yetu yameshasikiwa na Bwana.
Lazima tuombe. I want to tell you the remaining time is not to pray again. It's the time to rejoice. Because our prayers are heard by the Lord.
Kama kuomba tumeomba sana, kama kuongea tumeongea sana, kama kupiga kelele tumepiga kelele sana, kama kulia tumelia sana, kama kucheza na kusifu Bwana ili aonekane tumesifu sana, kama kuelezea tumeelezea sana.
If praying, we have prayed so much. If talking, we've talked so much. If screaming, we've screamed so much. Crying, we've cried so much. If it is dancing around and praising the Lord, we have praised so much. If it is explaining, we've explained so
Yes.
Hii ni saa ya furaha kwa Bwana.
much. This is the time for joy to the Lord.
Amen. Amen. Yes.
No way. Sasa hivi sio wimbo wa kuimba usifurahi juu yangu, adui yangu niangukapo mimi nitasimama
It's not the time to sing a song of the enemy not rejoicing upon you.
Tasimama tena.
tena. Adui asimami tena. Huo wimbo sasa hivi kwa wakati huu umepitwa na wakati, kwa sababu
That song at this time is past over.
Amen.
tumekuwa na huzuni, tumewaombea wanaotuudhi sana,
We are sorry and we prayed for those who offended us so much.
Oh yes.
tumelia nao sana, tumewavumilia sana.
We have cried with them so much. We are patient on them so
Yes.
Sasa acha Bwana ajitwalie utukufu na jina lake litangazwe dunia yote.
much. Now let the Lord take the glory and his name be announced in the whole world.
Amen. Yes.
Kwa nini sasa mapigo 10? Kwa nini Mungu asingepiga moja?
Why the 10 plagues? Why didn't the Lord attack one?
Cha kwanza,
First of all,
maana ya namba 10 ilikuwa
the meaning of number 10, it
inamtambulisha Mungu kama nilivyosema.
identified God, as I say.
Maana ya namba 10 kiungu kwanza ni ukamilifu.
The meaning of number 10, godly, first of all, it is accomplishment, perfection,
Perfection. Perfection.
ukamilifu.
Ukamilifu. Kwamba Mungu nasubiri mpaka nikamilishe kila kitu.
That God is waiting until he perfects everything.
Kila document ikamilike ndio nitatoa maamuzi.
Everything be perfected, that's when he decides.
Perfection. Hiyo ndio maana ya namba 10.
That is the meaning of number 10.
Lakini maana namba 10 ya pili inamaanisha umalizikanaji.
But the meaning of number 10, the second one, it means the accomplishment. Accomplishment.
Accomplishment. Au mtiririko wa mpango wa Mungu, God's divine order. Kwamba Mungu anafuata mtiririko, God's divine order.
Mtiririko mpango wa Mungu. That God follows his divine order.
Kwamba mimi sivamii, nafuata utaratibu, nafuata mpangilio wa kimungu.
That I don't attack, I follow the order, and I follow the godly order.
Lakini namba 10 inafananishwa na namba 3 na namba 7.
Number 10 is compared to number 3 and number 7.
Maana zote humaanisha ukamilifu katika Biblia, inamaanisha ukamilifu zote.
For all of them, they mean accomplishment in the Bible. It means perfection in all of them.
Lakini pia huu mwezi wa 10 kwa kalenda unamaanisha kumaliza majira na kuanza majira mapya.
But also, this month, the 10th month, normally, it means completing the seasons and starting a new season.
Nami nataka niseme unamaliza majira, iwe unataka ama hutaki, utakalazimisha majira yaishe na utaanza majira mapya kwa jina la Yesu Kristo.
I want to tell you, finishing up the season, whether you want it or not, and you force the season to end. You start a new season in the name of Jesus.
Amen.
Hivyo ni kipindi cha kuingia majira mengine.
It's a time to enter into another season.
Na namba 10 na namba 8 pia zinafanana.
And number 10, number 8, they are also alike.
Maana mwanzo mpya.
For a new beginning, those who studied, we say the octagon.
Na kwenye wale waliosoma nani unasema octagon. Na ukisoma kitabu cha Kutoka 34 pale mstari wa 28 29 utaona Mungu anasema nilipokuwa nimekaa siku 40 bila kula wala kunywa, Mungu akanipa vibao viwili.
Exodus 34, verse 28-29. He said, when I stayed 40 days without eating or drinking, God gave me two slabs, two boards.
Mungu akanipa vibao viwili.
God gave me two boards.
Musa anaongea, anasema na nilipotoka, mstari wa 30 na ngapi ile wa 20 na ngapi wa 29, anasema wakamuona amevishwa utukufu, uwepo, kwa maana amemaliza, kwa maana amekamilisha, kwa maana kila kitu ni mwanzo mpya kwao.
And Moses speaks. And he says, when I came out of there, in verse 29, they saw him being dressed with glory, presence. For he had completed, he had accomplished. For everything had a new beginning to them.
Nami nataka nikwambie, nauona utukufu umekufunika kwa jina la Yesu.
I want to tell you, I see glory covering you in the name of Jesus.
Nasema baada ya haya naona utukufu wa Mungu unakufunika kwa jina la Yesu.
I say after this, I see the glory of God covering you in the name of Jesus.
Naona utukufu ukikufunika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
I see the glory of God covering you in the name of Jesus Christ that's alive.
Kutoka sura 34 mstari wa 29, Biblia inasema, hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima Sinai, na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mikononi mwa Musa.
Ndio. Ndio. Za ushuhuda. Mbao mbili za nini?
Za ushuhuda.
Za ushuhuda. Sema mbao mbili za ushuhuda.
The two tables of testimony.
Ah, wewe una ushuhuda ndio maana utakaye kushuhudia Jumapili. Sema mbao mbili za ushuhuda.
Two tables of testimony.
Sijakusikia. Hiyo sauti yako itakuwa ina ulakini, eh? Eh? Mbao mbili za nini?
Na zile mbao mbili za ushuhuda zilikuwa mkononi mwa Musa hapo aliposhuka katika mlima.
Ndio.
Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake
Ndio. Akujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa.
iling'aa kwa sababu
Sema iling'aa.
It shone.
Naona Tanzania inang'aa.
I see Tanzania shining.
Naona Watanzania mnaenda kung'aa.
I see Tanzania is going to shine.
Amen.
Ngozi za nyuso zinang'aa.
The face is going to shine.
Amen.
Kwa sababu ngozi ya nini? Ya uso wake ilifanyaje?
iling'aa kwa sababu amesema naye.
Iling'aa kwa sababu alisema naye. Mungu akisema na watu wake, watu wanang'aa.
When God speaks to his people, they shine.
Mungu akisema na wewe unang'aa.
When God speaks to you, you shine.
Hakuna sehemu Mungu anaongea na mtu alafu mtu akaondoka ang'ai.
There is no place that God speaks to someone and then he goes away without shining.
Anasema Mungu akisema na watu wake, watu wanang'aa.
When God speaks to his people, they shine.
Oh, yes.
Maisha yanang'aa.
Life shines.
Nami natamka uende kung'aa.
And I declare that you go and shine.
Natamka ung'ae.
Declare that you shine.
Amen.
Natamka ung'ae.
Declare that you shine.
Amen. Yes.
Natamka ung'ae.
Declare that you shine.
Yes.
Leo nimekuja kusema na wewe ili ung'ae.
I to you that you shine.
Amen.
Nasema Bwana akisema na watu wake, watu wanang'aa.
I say when the Lord speaks to his people, the people shine.
Watu wanang'aa.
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 The people shine.
Huwezi kukutana na Mungu alafu ukafubaa.
You cannot meet God and then you are.
Hata mimi nilipokuwa naanza huduma nilikuwa nimechoka.
When I started the ministry, I was very tired.
Ukiangalia picha zangu, yule amesema ameangalia background historia yangu. Nimezeeka, lakini nilipokutana na Mungu akasema nami, nang'aa.
In my background history, I was old. When God talked to me, I shine.
Ngozi inang'aa, nimegrow.
The skin shines.
Kwa Yesu kuna raha.
To Jesus is joy.
Ukiwa una uwezo wa kusema na Roho Mtakatifu kila siku utakuwa unang'aa.
When you can speak with the Holy Spirit every day, you'll be shining every day.
Watu wanakuuliza unatumia cream gani? Mwambie cream yangu ni mafuta ya Roho Mtakatifu mabichi.
And people ask what cream you're using. My cream is the oil of the Holy Spirit that is raw.
Mwambie jirani yako kila siku omba mafuta mapya mabichi ya Roho Mtakatifu.
Tell your neighbor every day you put the raw one of the Holy Spirit.
Sema nang'aa.
Say, I'm glowing.
Mungu hawezi kukutana na wewe akasema na wewe alafu ukabaki hivyo hivyo umefubaa.
God cannot meet with you and talk to you. And then you remain on.
Unafubaa kwa sababu hutaki Mungu wewe.
You are because you don't want God.
Unasema tu na wanadamu kila siku wanakupa stress.
And men give you stress every day.
Kaa kwenye maombi.
Abide in prayers.
Wana maombi muda wote, nyuso zao huwa zimejaa unyevu unyevu.
Intercessors at all times, their faces are filled with moist.
Wana maombi muda wao, nyuso muda wote wanakaa wako vizuri, wana grow.
Their faces are good and they glow.
We uombi, mafuta yatakaa kwenye ngozi.
You don't pray and the oil won't stay in the skin.
Utaenda utapiga sijui sauna sijui nini, utakamua, watakufanyia, hayaishi. Mafuta yanaisha kwa sababu ya maombi. Unapoomba hivi jasho linatoka, yale mafuta yanatoka.
The fat ends because when you pray, the sweat comes out, and the fat comes out.
Unaomba jasho linatiririka, ukifuta hivi, oh, ni zaidi ya kwenda saluni wakakufanyia sijui nini.
You pray, the sweat goes down. When you wipe off, it's more than going to the saloon and doing your scrub.
Ndo siri yangu, maombi.
That is my secret. Prayers.
Jasho linakamka.
And the sweat dries
Kabla sijapanda hapa madhabahuni, Musa sababu alifanyaje?
Before
Alikutana na Mungu akafanyaje? Mstari wa 29 chini kule.
Hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu amesema naye.
Akujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu alisema naye.
Amen.
Nami leo ninasema na wewe.
and I talk to you today.
Nami nasema na wewe.
I talk to you today.
Bwana aseme na wewe kwa jina la Yesu.
The Lord should talk to you in the name of Jesus.
Bwana aseme na wewe kwa jina la Yesu Kristo.
The Lord should talk to you in the name of Jesus Christ.
Kwa nini sasa namba 10? Lazima nimalize leo.
Why number 10?
Kwa nini namba 10? Kwanza, kwa sababu Mungu aliachilia rehema katika nchi ya Misri.
Why number 10? First of all, because God, He released mercy in the land of Egypt.
Ndio maana aliamua kuendelea mpaka namba 10.
That's why he decided to go till number 10.
Kwa sababu aliachilia rehema
Because he released mercy
katika nchi ya Misri. Maana hakutaka kuangamiza.
in the land of Egypt. He didn't want to destroy.
Ndio maana pigo la kwanza alilopiga Mungu, alianza kupiga miungu yao.
That's why the first plague, the one that God attacked, he attacked their gods.
Fimbo nyoka wakaliwa.
And the snakes were swallowed.
Na pigo la pili maji yakapigwa yakageuka kuwa damu.
And the second one, the water turned into blood.
Wale majoka na nini yakaharibika pale.
And the snakes were destroyed there.
Haleluya. Kwa utasoma nyumbani kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 10 hadi wa 12.
You read Exodus chapter 7, verse 10 to 12.
Utagundua kwamba Mungu alianza kwanza.
You recognize that God started first.
Kwa nini mapigo 10? Kwa sababu Mungu alitaka kuachilia rehema.
Why the 10 plagues? Because he wanted.
Alikuwa ameachilia rehema kwa Misri kwamba mmeshakosea, tufanye suluhu.
He wanted to release mercy. He released mercy upon Egypt, that you're wrong. Let us get solution.
Tufanye maridhiano.
Let us reconcile.
Kwa hiyo Mungu akasema tukae mezani, tufanye maridhiano, achia watu wangu wapate haki, waliofungwa magerezani waachiliwe, nini, kila kitu kikae sawa.
And God says, let us sit on the table and get into reconciliation. Release my people to get the rights, the ones that are in prison, they be released, and everything be okay.
Mungu kwa hiyo alikuwa ameachilia rehema, wakae mezani.
And release mercy that they stay on the table.
Ndio maana kuanzia pigo la kwanza mpaka pigo la 9 Mungu alikuwa hajawahi kuua mtu wa upande wa adui.
From the first plague to the ninth plague, God had never killed anyone on the enemy's side.
Sasa Mungu hakutaka kifo cha mwenye dhambi,
Because God didn't want the death of man.
alitaka maridhiano.
He wanted reconciliation.
Maridhiano. Lakini hawa jamaa wakasema sisi hatutaki.
But this one said, let me attack the gods.
Akasema ngoja nipige miungu, labda hii miungu ndio inawapa kiburi.
Maybe these gods, they make them arrogant.
Akapiga miungu ya joka yule Leviathan au Dagon, majoka yakafa.
And he attacked the marine spirits, Leviathan and Dagon. And the snakes died.
Akaona no, mauchawi ya bahari ni yagonge mto Nile, yakagongwa, amna.
And he saw the marine spirits were very hard of the river Nile.
Mungu akasema basi nitavumilia tena, sababu sitaki kuja kuua mkasema nimepiga tu.
And he said, I'll be patient again. I don't want to come and kill and say that I've just attacked.
Namba 2, kwa nini mapigo 10?
Number two, why the 10 plagues?
Kwa sababu mapigo 10 yanaashiria ukamilifu wa hukumu ya haki.
Because the 10 plagues, they represent perfection of the judgment of righteousness.
Mungu alitaka atoe hukumu ya haki, asiseme mmenionea.
God wanted to give judgment of righteousness.
Ukamilisho wa hukumu ya haki.
Perfection of the righteous judgment.
Mungu huwa anahukumu kwa haki.
He judges in righteousness.
Kwa anasema atavumilia hata mwisho, kwa sababu mimi ni Mungu mwenye haki na ninatenda hukumu ya haki.
He will be patient till the end because he's a God of righteousness, and I give a judgment of righteousness.
Kwa sababu ya pili, Mungu ilikuwa anataka kudhihirisha au kutoa, ilikuwa inaashiria ukamilifu wa hukumu ya haki dhidi ya waliokataa kutubu au waliokataa kugeuka.
So the second reason why God, he wanted to prove or give, it showed perfection of the judgment of righteousness against those who refuse to repent or those who refuse to turn.
Wamekataa kutubu, wamekataa kugeuka.
They refuse to repent. They refuse to turn.
Kwa hiyo alikuwa anataka kuachilia hukumu ya haki, ndio maana alivumilia.
So he wanted to release the judgment of righteousness. That's why he was patient.
Lakini sababu ya tatu,
The third reason,
unaandika hizo sababu ili wakipigwa wasilalamike. Nimeshaambia hadi zako wakipigwa usilalamike. Ah, baba unajua ungefanya. Ndio tunaandika. Sababu ya kwanza nimekwambia Mungu aliachilia rehema juu ya Misri.
the first one, God released mercy upon Egypt.
Kwa hiyo ile rehema ilisababisha Mungu apige tu ile mizimu na yale mauchawi yao, ila watu hawaache kwa sababu ya rehema.
So that mercy caused God to attack the ancestors and their witchcraft. But he left the people because of mercy.
Na kwa sababu anasema hivi, hapendi kifo cha mwenye dhambi,
Because he says this, he doesn't like the death of a sinner.
ni bora akatubu na kuacha akaishi kuliko kifo cha mwenye dhambi.
It's better they repent and to let go of it, and they will live more than the death of the sinner.
Kwa hiyo ilikuwa ni rehema kwa Misri.
So it was mercy upon Egyptians.
Lakini pigo la pili, sababu ya pili ilikuwa ni kwa sababu namba 10 iliashiria ukamilifu wa hukumu ya haki.
So the second reason, it was because number 10 represented perfection of the judgment of righteousness, that I judge in righteousness.
Kwamba mimi na hukumu kwa haki, sionei mtu, dhidi ya watu wale wote waliokataa kutubu na waliokataa kugeuka kuacha mabaya.
I don't offend anyone. Against all those who refuse to repent and those who refuse to turn, to let go of evil.
Wamekataa maridhiano, wamekataa tukae mezani.
They refuse reconciliation, they refuse to stay on the table.
Sasa Mungu anasema ili nitende kwa haki, acha nivumilie mpaka namba 10.
And God says that I do it in righteousness. Let me be patient on this.
Sasa namba 10 inawakilisha ukamilifu wa hukumu ya haki.
Number 10 represents perfection of judgment of righteousness.
Lakini namba 3, Mungu alitaka kuwaonyesha kwamba yeye ndiye mtawala wa kila kitu hadi mioyo ya watawala.
Number 3, God wanted to show that he is the ruler of everything, even the hearts of the rulers.
Ndio maana tulisoma kwenye Kutoka sura ya 9 mstari wa 16, anasema nilitaka kukuonyesha, nilikuacha nikakusimamisha kwa wakati huu ili nikuonyesha uweza wangu na jina langu katika dunia yote.
That's I read Exodus chapter 9, verse 16. He said, I wanted to show you. I left you to stand in this time, that I show you my might and my name in the whole world.
Manake alivumilia ili kuwaonyesha kwamba yeye ndo mtawala wa kila kitu hadi mioyo ya watawala anaitawala yeye.
He was patient to show them that he is a ruler of everything, even the hearts of the rulers them.
Anataka kuwaonyesha mimi ni mtawala.
He wanted to show them that he's a ruler.
Mungu alionyesha watawala na nguvu zake kwa Farao.
God showed the rulers with his power to Pharaoh.
Alikuwa anawapiga mapigo na ndio maana hakuwahi kuua.
He attacked them. That's why he never killed.
Maana hakuna mtawala ambaye,
For there is no ruler that.
hakuna utawala ambao uko juu ya Mungu.
There is no ruling that is above God.
Hakuna utawala wowote, nenda kokote, hakuna utawala wowote ulioko juu ya utawala wa Mungu.
There is no ruling. Go anywhere. There is no ruling that is above the ruling of God.
Tawala zote ziko chini ya utawala wa Mungu wetu aliye hai, tawala za Yesu Kristo.
All the rulings, they are under the ruling of our living God, the ruler that is Jesus Christ.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini 4,
Number 4,
Mungu aliamua kupiga mpaka pigo la 10.
God decided to attack to the 10th plague.
Yalionyesha madhara ya kukosa utii.
It showed the effects of lacking obedience.
Madhara ya kukosa utii, wa kusikia sauti na maelekezo ya kimungu.
The effects of lacking obedience. To hear the voice and the godly instructions.
Alitaka kuonyesha madhara ya kukosa utii
He wanted to show them the effects of lacking obedience
na kutokusikia sauti na maelekezo ya kimungu.
and not hearing the voice and the godly instructions.
Ndio maana ukisoma Waebrania sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17 inaonyesha kwamba hawa watu walikataa Kutii na wakakataa kusikiliza maelekezo ya kimungu.
When you read Hebrews chapter 3, verse 15 to 17, it shows that these people, They refused to obey. And they refused to listen to the godly instructions.
Kwa maana akabidi asubiri mpaka 10 ili kuwaonyesha madhara yake ni nini.
So he had to wait till the 10th plague to show them its effects.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini sababu ya tano,
The fifth reason,
Mungu alitaka kuonyesha uvumilivu kwamba mimi nina uwezo wa kufanya chochote, lakini ngoja niwaonyeshe kwamba mimi ni mvumilivu.
God wanted to show the patience that I can do anything. Let me show you that I'm patient.
Alitaka kuonyesha uvumilivu.
He wanted to show patience
Uvumilivu na haki ya kimungu.
and the righteous, the godly righteousness.
Mungu alimpa Farao nafasi nyingi za kugeuka na kuacha wana wa Israeli, lakini hakufanya hivyo, maana kwa uungu wake Mungu angeweza kuangamiza au kuwatoa watu wake bila hata kufanya wala kufanya kitu chochote, angeweza kuwatoa.
God gave Pharaoh a lot of chances to turn and to let the children of Israel. And he didn't do so. For his godliness as God, he was capable to destroy or to take out his people without doing anything. He would have taken them out.
Lakini Mungu alitaka kumuonyesha Farao kwamba yeye ni mvumilivu na kumuonyesha haki kwamba yeye ni Mungu mwenye haki.
But God wanted to show Pharaoh that he was patient and to show him the righteousness, that he's a righteous God.
Na namba sita,
And number six,
mapigo 10 yalidhihirisha nguvu za Mungu dhidi ya sanamu zao walizozitegemea, tamaduni zao walizokuwa nazo, vitu vyao walivyoviabudu na miungu yao mingine, majeshi yao, mamlaka zao, mahakama zao
the 10 plagues showed the power of God against the idols that they depended on, their customs and cultures that they had, their things that they believed in their gods, their armors, their authorities, their courts,
na kila silaha zao zote, kwamba zimeshindwa.
and every weapon of theirs, that they have failed.
Kwamba vyote mnavyovitegemea, nataka niwaonyeshe mpaka mwisho kwamba vimeshindwa.
That all of them that you depend on, I want to show you to the end that you have failed.
Miungu itashindwa, silaha zitashindwa, kila kitu kitashindwa.
The gods will fail, the weapons will fail, everything will fail.
Sasa nataka niwaonyeshe kwamba vyote mlivyokuwa mnavitegemea, mimi ndo Mungu, vyote vitashindwa.
I want to show you that all that you depended on, I'm God, and all of them will fail.
Kwa hiyo ikabidi aende mpaka pigo la 10.
So he had to go to the 10th plague.
Kwa hiyo sasa kuna mambo mengi sana ninaweza kuyafundisha, lakini naomba kwa leo niishie hapa tena, kwa sababu naamini umeelewa.
Or therefore, there are a lot of things that I can teach. But for today, let me end up here. Because I believe you've understood.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini pamoja na hayo bado amewapiga mapigo 10, hao wamekufa na wametoka.
With that, he attacked them, the 10 plagues, and they died and didn't come out.
Bado hawa watu waliobaki
These people that remained,
bado wanataka kuwafuata watu wenye haki, bado wanawafuata watu ambao wameamua kutoka, watu wapata 600,000 wakiandamana kutoka kwenye mateso, wanaandamana kuelekea katika hali ya ahadi ya Mungu, tena maandamano ya amani.
they still wanted to follow the righteous people. They followed the people that decided to come out, like 600,000 people, as they were in riot to come out of affliction. They were in riot to get into the promise of God, the riot of peace.
Hawakuiba cha mtu, hawakuchukua cha mtu, walichukua vitu vyao, alafu wakaenda na kwenye kambi za adui zao.
They didn't steal anyone's thing. They didn't take anyone's thing. They took the things and they went to the camps of the enemies.
Kama walikuwa wamewanyang'anya mali, wakateka nyara mali zao wenyewe, na wakachukua ng'ombe zao wenyewe, nguu, bata, kuku, watoto wao, wakatoka kwa amani.
As they took the possessions, and they took all their possessions. They took their husband, the ducks and chickens, the children, and they came out in peace.
Hawakuwapiga makwenzi wa Misri, hawakuwapiga mabomu, wakafanya maandamano ya amani kutoka utumwani.
They didn't knock on their heads. And they got into riots of peace from slavery.
Lakini hawa wakaona haya maandamano ya amani hatuyataki, lazima tuwafate.
But these ones, they saw these riots of peace. We don't want them. We must follow them.
Wakachukua vifaru, wakachukua farasi, wakachukua majeshi, wakachukua silaha, wakaanza kuwakimbiza.
They took the military cars and the horses. They took armors. They took weapons. And they started to chase them.
Mungu akageuka.
And God turned.
Hawa watu wana shida gani?
What problem do they have?
Mbona hawa wanaandamana kwa amani?
How come they're in riots of peace?
Hawana shida.
They don't have any problem.
Mungu akasema sasa, Musa, wewe endelea.
And God said, now, Moses, go on.
Endelea kuwaongoza watu kwenye maandamano yao ya amani.
Go on leading people into their riots of peace.
Waende wavuke.
They go and cross.
Alafu hawa acha wawafuate.
And then let this ones follow them.
Bado wanawafuata tu.
They still follow them.
Mungu akamwambia Musa, acha waingie kwenye mfumo wangu.
And God told Moses, let them enter into the system.
Acha waingie kwenye mfumo.
Let them enter into the system.
So wameyataka.
They wanted it.
Nimewapiga kuanzia pigo la kwanza, naonyesha mimi ni mvumilivu, ni mtenda haki, ni mpole, mpaka 10 nimewatoa, bado wanawafuata.
I attacked them from the first plague, and I was patient. I was a righteous doer. I was polite. To the 10th one, I took them. They still follow you.
Acha waingie kwenye mfumo. Hao wamejiingiza wenyewe, nitawaonyesha.
Let them get into the system, and they will put themselves in there. I'll show them.
Akawaambia, nisomee tu hilo andiko.
And he told them,
Wamisri hawa mnaowaona leo hamtawaona tena.
the Egyptians that you see today, you won't see them again.
Na acha waingie kwenye mfumo.
Let them get into the system.
Wakafika sehemu, Mungu anaonyesha ishara, jamani, huko mbele mnakoenda mnaweza mkapotea wote, msirudi hata mmoja.
And they reached a place. God showed them a sign. Where you're going ahead, you all may be lost and no one will get in.
Hiki ni kizuizi, bakini ng'ambo.
This is an obstacle. Remain at the shore.
Musa akawageukia, wana wa Israeli, akamwambia Mungu asema hivi, hao Wamisri mnaowaona hamtawaona tena.
And And Moses told them again, the children of Israel, and told them, God says the Egyptians that you see, you won't see them again.
Sasa lakini wanatufuata. Sawa, wanawafuata lakini hamtawaona tena.
They follow you, but you won't see them again.
Akasema Mungu akamwambia Musa, wewe hao watu wamekujia na mfumo, mapanga, mabomu, silaha, bunduki, mashine gani na magari na mafarasi na magari ya vita.
And say, these ones have come with arms and weapons, the guns and machine guns.
Wewe una nini mkononi?
What do you have in your hand?
Musa hana hata sururu, hana hata panga, wakati hao wameshika mabunduki.
Moses didn't have even a slasher. He didn't even have a sword.
Musa akamwambia mimi nina fimbo.
While others were holding guns.
Akamwambia hiyo hiyo fimbo inatosha, nyosha fimbo yako.
And he said, that rod is enough. Raise your rod.
Pa, bahari ikagawanyika. Akamwambia hebu piteni nyinyi na wana wa Israeli mwende.
And the sea separated. Says, pass to the children of Israel and go.
Hao watu labda wataogopa.
And these people will fear.
Hao watu wamo.
And they were still there.
Wamo.
They were still there.
Wamo.
They were still there.
Mtu akishakuwa na roho ya mauti ya kufa, hata akikoswa na sumu anafuata kitanzi.
When someone has a spirit of death,
Kitanzi kikikatika anatafuta kisu.
and when the road cuts off, they follow a knife.
Kisu kikivunjika anatafuta bastola.
When the knife cuts off, they look for a gun.
Bastola risasi zikimkwepa anatafuta shimo. Ikikwepa anapanda gorofa ya 200 ajitupe chini.
And they go on top of the flat to throw themselves down.
Mtu anayefuatiliwa na kufa, kufa kukishakufika, kifo kitakufatafata tu, unatamani kufa kufa.
The one that death follows them. When death comes to you, death will just follow you, and you desire to die.
Sikio la kufa halisikii dawa. Nami nataka niwaambie ndugu zangu, sikio la kufa halisikii dawa.
I want to tell you, brethren,
Acha tu waingie kwenye mfumo wa kimungu adui zako.
just leave it. Let them get into the godly system.
Alafu wale wa Misri mliowaona hamtawaona tena.
And then the Egyptians that you saw, you won't see them again.
Amen. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13, Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo
Ndio. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu, mkauone uokovu wa Bwana atakawafanyia leo. Kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele.
hamtawaona tena milele. Amen.
Nami nataka niwaambie leo tarehe 26, kama wasiposikia wakatulia, wale wa Misri mtakaowaona mwisho wa mwezi huu, mwisho wa mwezi huu, tawala zao na mamlaka zao hamtaziona tena.
I want to tell you today on the 26th, if they don't hear and they'll come, the Egyptians that you see at the end of this month, the end of this month, they are ruling and the authorities, you won't see them again.
Amen.
Kama Bwana wa vita aishivyo, na jina lake ni ngome imara, nami naitamka hapa, kinywani mwangu nimebeba moto wa Roho Mtakatifu, kwamba wakiendelea kung'ang'ana na wenye haki, wale wa Misri mliowaona hamtawaona tena.
As the Lord of hosts lives, and his name is a stronghold. And I declare it here. In my lips I'm carrying the fire of the Holy Ghost. If they continue to hold on to the righteous ones, the Egyptians that you saw, you won't see them again.
Misri yeyote anayekaa karibu yako, anayekaa mtaani kwako, anayekaa kwenye ofisi yako, anayekaa kwenye eneo moja na wewe, mpe masaa machache.
Any Egyptian that stays in your street, he stays in your office, they stay in one place with you.
Mbona muda umeisha?
Give them few hours.
Unakata tamaa nini? Muda umeshaisha.
Why do you lose hope? Time has ended.
Kumesha kucha.
It's already done.
Yule Misri anakunyanyasa kwenye ofisi yako ya law firm, kwenye biashara yako, kwenye mtaa anapiga makelele hivyo, mamulimuli, mavingola, manini, na mavita yote.
The Egyptian that tortures you in your office, in your business, in the street they scream.
Acha tu, muda umefika, hautamuona tena kwenye huo mtaa.
The time has arrived. You won't see them again in that street.
Magonjwa yale ambayo ni Misri, anasema na maradhi yote mabaya ya Misri hayatakuja kwenu.
The diseases that you see in Egypt and all the evil things of Egypt won't come to you.
Na mimi nataka nikwambie, Wamisri waliotengeneza magonjwa, waliowafichia wenye haki wenu, waliowachukua ndugu zenu, waliowaua, waliowaficha mafichoni, waliofunga magerezani, walioachilia magonjwa kwenu, waliowawekea sumu kwa siri.
I want to tell you, the Egyptians that made the diseases, they hid the righteous ones. They took your relatives. They killed them. They hid them in hidden places. They bound them in prisons. They released diseases upon you. They set poison in secret.
Nataka nikwambie, sumu zao hazitakuua na magonjwa yote mabaya uyajuayo ya Misri hayatakuua, bali Wamisri uliowaona mtaani kwako na eneo lako na barabarani kwako hautawaona tena kwa jina la Yesu.
I want to tell you that poison won't kill you, and their diseases are evil. They won't kill you. But the Egyptians that you saw in your street and your road, you won't see them again in the name of Jesus.
Nasema wale Wamisri uliowaona katika hii miaka ya hapa karibuni, hasa mwaka jana na mwaka huu, waletao mateso na machozi na maumivu makubwa kwenye mioyo.
The Egyptians that you saw in the years here, nearby, especially last year and this year, they stayed in affliction and tears and great pain in the hearts.
Leo unamuona mwanamke wa miaka 70, 80 anahangaika mahakamani pale, anatembea, anafanya hivi, anasema naomba mtoto wangu nizike.
You see a woman today that is 78 years. She struggles in the court walking. And say, I ask for my child to go and bury them.
Wewe unafikiri ni kitu cha ni laana hiyo kwenye nchi.
That is a curse in the nation.
Wale wabibi wanatembea wanaenda pale wanajibiwa ovyo ovyo.
Those old women that are working there, it's a curse.
Ni laana. Ni laana. Unaweza ukajiona wewe una mabawa
It's a curse. You may see yourself like you have a wing.
na wewe ni mwanamke kama wao na umezaa na watoto wako unatamani waishi, wazae, unacheza na wajukuu.
And you're a woman like them, and you bore children, and you desire they live, that they bear, and you play around with your grandchildren.
Alafu wa kwao wewe unataka uwapige, uwaue.
And theirs, you want to attack and kill them.
Wanawake wenzako wanateseka na ni wajane, na wewe ni mwanamke kama wao au ni mwanaume kama wao.
And your fellow women are struggling, the widows, and you stuck, and they stuck, and you're a woman like them.
Alafu nafikiri utakuwa na amani kwenye kizazi chako.
And you think you have peace in your generation.
Hiyo haipo.
It's not there.
Na wewe si leo na si kesho, si mbali na si karibu, lakini ni sasa.
And you not today, not tomorrow, not far, not nearby, but it's now.
Kuna siku utalia.
There is a day you cry.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe.
And they prepared in tears. The ones that plow in tears shall harvest in joy.
Na kila mbegu mbaya unayoipanda utakula matunda yake.
And every evil seed that you plow, you would eat of its fruits.
Mwisho wa kunukuu.
End of quotation.
Saa
The time
ya ukombozi ni sasa.
of redemption is now.
Narudia tena.
I repeat.
This is your time.
Huu ni wakati wako.
Hii ni saa yako.
This is your time.
Hii ni saa yako.
This is your time.
Hii ni saa yako.
This is your time.
Iwe uko nyumbani ni saa yako.
Whether you're at home, it's your time.
Iwe unanisikiliza ni saa yako.
Whether you hear me, it's your time.
Iwe umeambiwa habari zangu ni saa yako.
Whether you're told of my news, it's your time.
Saa yako ya kuwa huru ni sasa.
Your time to be free is now.
Hiki ni kipindi cha saa yako ya kuachiliwa kuwa huru.
This is the moment of your time to be free.
This is your time to be released.
Huu ni wakati wako wa
This is your time to be released. This is your time to be released.
Hii ni saa yako ya kuachiliwa.
This is your time to be free.
Hii ni saa yako ya kuwekwa huru.
Freedom!
Uhuru.
Freedom!
Uhuru.
Freedom!
Uhuru.
Freedom!
Uhuru.
Freedom!
Uhuru.
Hakuna mateso ya shetani yaliyokuwa yamekaa popote kwenye mwili wako au kwenye jamii yako au kazini kwako ambaye yatasustain after today, yote yatadisappear kwa jina la Yesu.
There is no affliction of the devil that abided anywhere in your body, your society, or your work, that will sustain after today. They all disappear in the name of Jesus.
Kila mpango wa giza, kila mpango wa kipepo, kila mpango wa shetani ambao ameutengeneza kwenye mifumo ya maisha yako, kila mfumo wa kishetani leo nauvuruga kwa jina la Yesu.
Every plan of darkness, every demonic plan, every plan of the devil that he has made up in the system of your life, every demonic system, I scatter it today in the name of Jesus.
Hakuna mfumo wa kipepo utakaoendelea kuwepo.
There is no demonic system that will continue to be there.
Kila mifumo ya kipepo lazima iharibike.
Every demonic system shall be destroyed.
Nasema kila mifumo ya kipepo
Every demonic